Kwa namna ya pekee tunazidi kumshukuru Mungu kama wanatukasa kwa kutupatia mchungaji Pastor Chiragi. Amekuwa ni kaka, baba, mlezi, ndugu, rafiki. Na hili naamini wanatukasa wote wa Dodoma na UDOM tunalishuhudia. Pastor, kwa mara nyingine, labda unaweza kutuambia the main theme ya mkutano huu wote kufanyika ilikuwa ni nini?
Theme tuliyokuwa nayo na tuliyokuwa tukiifikiria kuifanya katika mkutano huu ilikuwa, ambayo ndiyo sasa inaendelea, inasema "Do I find Jesus in this song?" Kwamba katika kila wimbo unaoimbwa katika programu yetu hii ya siku hii ya leo, lazima watu wamuone Yesu katika wimbo huo. Yaani pasiwe na entertaining, pasiwe na kujiinua, pasiwe na kujisifu, pasiwe na majivuno. Tumwache Mungu awe Mungu mwenyewe na afanye mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tumepose question, tumeweka hilo swali kwa watu kulijadili, kuona ya kwamba je, wanaonana na Yesu katika program ya nyimbo hizi ambazo tumekuwa nazo. Na tulitamani makwaya yote wanapotoka hapa na vikundi vyote watakapokuwa wakiendelea kuimba wamuone Yesu kuanzia mioyoni mwao na kwa wasikilizaji pia.
Naamini mpendwa mtazamaji wa PMP TV, kwa programu hii ya leo utamuona Yesu katika nyimbo zilizoimbwa. Asante sana Pastor. Mpendwa mtazamaji, kati ya vikundi ambavyo vimetoka nje ya mkoa wa Dodoma ambavyo vimeweza kutuhudumia ni mojawapo ni kikundi cha Canaan Brothers. Na niko na mwakilishi hapa, labda anaweza akajitambulisha kwako ukapata kumfahamu.
Yeah, mimi naitwa Elieza Fletcher, ninaimba Canaan Brothers.
Asante sana. Kaka, unaimba sauti ya ngapi?
Mimi mara nyingi nafanya lead, naimba ya kwanza. Nyimbo nyingi nakuwa na lead, ni chache ambazo si lead na kuwa wanaita backup ya sauti ya kwanza. Kwa hiyo mimi ni mtu wa sauti ya kwanza.
Asante sana. Nafikiri kwa wapenzi watazamaji wa PMP TV, wale ambao wanapenda kufuatilia sana mziki, mtakumbuka mlimuona wapi. Pendo lake kuu ndo huyu sasa. Labda aweze kutuambia kwa ufupi sana kuhusiana na kikundi, safari kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma, kipi ambacho kiliwa motivate kuacha mambo yao na kuchoma gharama hizo kuja mpaka Dodoma kwa ajili ya hili tamasha la siku ya leo.
Sisi ministry yetu kubwa ni Injili. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kupata mwaliko kutoka Dodoma na hatukuwa na mwaliko mwingine kwa siku ya leo, tukaona hii ni nafasi muhimu ya kuja Dodoma. Kwanza Dodoma ni sehemu ambayo hatuji mara kwa mara, mara nyingi tunaimba Dar es Salaam. Kwa hiyo tulipopata hii opportunity tukaona ni sehemu ya sisi kufanya Injili kusikika, kupeleka neno kwa watu wa Dodoma. Kwa hiyo kikubwa ni fursa. Ukipata fursa unaichangamkia.
Asante sana. Lakini labda unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji kitu gani kikubwa ambacho ninyi mmejifunza katika kongamano hili?
Leo tumejifunza mambo mengi sana. Kwanza uimbaji ni process. Ni kitu cha kila kujifunza kila siku. Hakuna mwimbaji ambaye amekamilika. Kwa hiyo kukutana na groups zingine, waimbaji binafsi, kuna vitu mnajifunza kwa kusikia nyimbo zao, kwanza melody, jinsi wanavyotengeneza sauti zao, kuna nyimbo zimeimbwa zina jumbe nzuri. Kwa hiyo inakupa na wewe kwamba utulie kwamba kumbe nikitengeneza wimbo sitaki kukurupuka. Lazima nitulie, nitengeneze wimbo wangu vizuri, message na melody viendane vizuri. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kutoka kwa waimbaji wenzetu, na kwa bahati nzuri tumekuwa waimbaji wengi sana leo. Ya, ilikuwa ni sabato nzuri sana ya uimbaji.
Asante sana. Kama unavyosikia mpendwa mtazamaji wa PMP TV ni kwamba ilikuwa ni sabato nzuri. Labda tusikilize pia kwa watu wengine ambao tulikuwepo nao katika kongamano hili pia wanasemaje. Mmoja wa waimbaji ambao tumeweza kubahatika kuwa nao katika kongamano hili la ajabu ni kubahatika kuwa na Mr. Israel kutoka Uganda. You can't imagine, yani this man he's singing amazing, it's very amazing. Huwezi amini. Na wale ambao walikuwepo naamini kwamba ni mashuhuda. Labda usikie kutoka kwake kidogo. Good afternoon, Mr. Israel.
To you, man. Nice to be around and yeah, being around and enjoying with other people. It's so wonderful.
What have you learned for the whole concert of today? What is the best thing that you get it as a new thing in your process of singing?
Every day, every day, every day we learn. Every day we learn. Mostly people who are in the music, you can talk about it, the gospel music industry. Every day we learn new things. If maybe this I can even be able to tell to other people who are singers, you learn to appreciate any kind of music.
Learn to appreciate, as long as it is gospel, learn to appreciate, because you will learn a lot from it. And then, but in terms of today, there's a lot that I have learned, things to do with love, things to do with togetherness as we sojourn, because we are on our way heading to heaven. So we need to walk as a corporate, as a body and a corporate body of Christ.
Yeah, as you see, there is a lot of young men and ladies who are involved in this ministry. What is your advice to them?
My advice is when you choose to do God's work, you don't do it having a second thought. You do God's work 100%. And you just let him do your work, and he will do it. According to, I know that in terms of the youth, there are many things that are challenging, but in that challenge, in those challenges, that's where God wants them. He wants them so that they can be able to be an example to other youths that, yeah, by the way, you are a youth, but you can still be used by God. Yes, yes.
Wewe ambaye ni kijana ambaye umeamua kumwimbia Mungu, basi Mungu anataka wewe utumike ili uweze kuwa mfano kwa vijana wengine. Thank you, Mr. Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, moja ya waimbaji ambao tulikuwa nao katika tamasha hili ni waimbaji wa kikundi cha Light Bearers. Na mbele yenu tunaye katibu wa kikundi hichi, labda anaweza akajitambulisha ukamfahamu ni nani.
Mimi kwa jina naitwa Evelyn Daudi Ama, ni katibu wa kikundi cha The Light Bearers.
Asante sana dada, kikundi chenu kwa muda mfupi kimepata jina kubwa, naamini kwamba ni kwa utukufu wa Mungu na mmefanya mambo mengi na mafanikio yenu tunayaona. Siri kubwa ya mafanikio ambayo napenda kuwashauri wapenzi watazamaji na members wa vikundi mbalimbali ambavyo leo vimeshiriki ni yapi?
Kwanza nipende kusema kitu kwamba sio kwa nguvu zetu, ni Mungu. Vitu vikubwa ambavyo vinafanyika na ambavyo mnaviona ndani ya Light Bearers ni kwa ajili ya maombi. Na pili, tumejitoa. Kwa hiyo tukimshirikisha Mungu na kujituma zaidi, mafanikio yanakuja.
Asante sana. Nafikiri umepata kubwa ni kumwomba Mungu. Wewe kama katibu pamoja na members wako wote katika tamasha hili, kipi kikubwa sana ambacho umeweza kujifunza?
Kitu kikubwa ambacho nimeweza kujifunza, nimejifunza style mbalimbali za uimbaji. Sisi tuna mfumo wetu wa uimbaji, lakini pia tumekutana na kwaya ama vikundi vingine ambavyo na wenyewe wana mfumo wao wa uimbaji ambao pia ni mzuri sana. Ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza sana sana.
Umebarikiwa. Asante sana. Huyu ni katibu wa kikundi cha Light Bearers. Labda tukutane tena na watu wengine ambao wanaweza wakatupatia maoni zaidi juu ya tamasha hili. Ndugu mtazamaji, tulibahatika kuwa pia na kikundi maarufu sana na chenye muda mrefu katika hii ministry ya mziki, na waso wengine ni Sonda ya Dilu. Na nipo na ndugu yangu mmoja hapa, labda aweze kujitambulisha kwako aweze kumfahamu.
Yep, naitwa Isaya Daniel, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza katika grupu ya Sonda ya Dilu, Nyota ya Asubuhi.
Asante sana. Ni nyota ya asubuhi. Brother, nini katika hii ministry mmedumu kwa muda mrefu? Labda kwanza tupe siri ya mafanikio.
Naweza nikasema kwamba kwanza kabisa ni maombi ya watu. Watu wengi tukikutana nao wanatuambia tunawaombea sana. Cha pili nadhani ni Mungu ametupa tu zawadi ya kuendelea kuwepo katika kazi yake. Yapo, ningesema haya mawili tu. Ila yapo mengi hapo.
Asante. Asante sana. Nafikiri mpendwa mtazamaji umepata kitu. Sasa katika tamasha ile ambalo limefanyika leo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, ninyi kama Sonda ya Dilu mmepata nini hasa ambacho mmejifunza?
Kitu cha kwanza ambacho kwa kweli kama sisi tumekipata ambacho tulikuwa tunakizungumza wakati tunatembea ni kwamba umoja. Tumeona umoja wa watu, wa ushirikiano, watu mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, wengine wametoka Singida, lakini na wote wamekuja hapa, tuko pamoja kwa ajili ya neno la Bwana. Alafu kitu kingine tulichojifunza ni kwamba mziki ni nini? Je, mziki gani ambao unahitajika kwa kazi ya Bwana? Yep, hivyo ni vitu ambavyo tumevipata vya haraka haraka, lakini viko vingi.
Asante sana mpendwa mtazamaji, usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube PMP TV. Utazidi kubarikiwa.
Mpendwa mtazamaji, katika ukumbi huu wa Chimwaga katika Chuo Kikuu cha Dodoma tulibahatika pia kuwa na waimbaji binafsi, na mmoja wa watu ambao tulibahatika kuwa nao ni dada Namsifu. Labda nimkaribishe aweze kujitambulisha pamoja na timu alionayo.
Mimi naitwa Namsifu Maduhu Mwita, ni mwimbaji, niko na watoto wangu hapa, atasema jina lake.
Naitwa Wambura. Naitwa Kalebu.
Asante sana. Nimefurahi kwa sababu umeamua kurithisha hichi kizazi kazi ambayo unaifanya, na ni kitu ambacho nafikiri wazazi wengi hawafahamu faida yake kwa baadaye. Unawashauri nini waimbaji ambao wana watoto? Kwanza wafanye nini kwa watoto wao?
Kwa kweli watoto ambao wanaonekana na vipaji, wazazi wao wavipalilie hivyo vipaji, watoto wanaweza kufanya mambo mazuri kuliko hata na wazazi. Kwa hiyo tunashauri kwamba wawafundishe watoto hata wakiwa wadogo, wawafunze tu, watashika hata watakapokuwa wakubwa.
Asante. Lakini pia mama, umekuwa ni wa mfano, mwimbaji wa binafsi ambaye umedumu kwa muda mrefu. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Kwa kweli changamoto zipo, lakini tunajaribu kadri tunavyoweza. Ni kuendelea tu kuimba pamoja na shughuli nyingi tulizonazo na kumwomba Mungu. Wakati mwingine mimi naimba kwa sababu ya watu namna ambavyo wanakuwa wakinitumia ujumbe kwamba tunabarikiwa na nyimbo. Kwa hiyo nasema Mungu nitie nguvu na mimi niweze kuendelea. Mambo kama kwa kweli watu mimi ndio walionisaidia sana kuendelea kumtumikia Mungu, kwa kuwa wanatoa ushuhuda kwamba wanabarikiwa. Kwa hiyo hata kama nataka kulala kidogo nasema Mungu hapana, ngoja niendelee. Ni hicho tu kwa kweli.
Mpendwa mtazamaji, ukumbuke kwamba kile kidogo ulichonacho kinabariki watu wengine. Kwa hiyo usikiache kikafa kwa kusema kwamba unashindwa. Wapo watu ambao wakikiona watakiwezesha. Mama, katika tamasha hili kikubwa ambacho umejifunza ambacho napenda pia kuwaambia na watazamaji ambao hawakuwepo ni kipi?
Jamani, mziki unapanuka. Unaweza ukakaa nyumbani kwako ukafikiri watu hawaimbi, watu wanaimba na Mungu anatukuzwa. Mimi leo nimebarikiwa sana nilipokuja hapa. Sikutegemea kwa kweli, kwa sababu nilikuja tu nikijua labda ni kongamano tu la kawaida, lakini nimekutanisha na watu wengi na nimejifunza kwa muda mfupi, nimejifunza mambo mengi. Hakuna kukata tamaa na lazima Mungu atukuzwe.
Asante sana mama. Ya ndugu mtazamaji, kati ya wageni ambao walikuwa ni wageni wa heshima sana katika kongamano hili ambao walialikwa kwa ajili ya kuweza kufundisha na wengine pia jinsi ya kufanya kazi ya utume kwa njia ya uimbaji ni ndugu zetu wa Light Bearers. Na mbele yetu nipo na mwimbaji mmoja wapo, labda aweze kujitambulisha. Habari kaka?
Salama kabisa kiongozi.
Naam, kwa majina.
Kwa majina naitwa Abel Doto Perez.
Asante sana brother, bila shaka unaimba bass wewe.
Ya, naimba sauti ya nne.
Asante sana. Unaweza ukasemaje brother, kweli mmetoka kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ajili ya hili tamasha, kipi ambacho kiliwa influence kufanya hivyo?
Kwa sababu kitu ambacho kimeinfluence cha kwanza, hatujawahi kuja kuimba katika chuo cha Dodoma hiki. Vyuo vingine vya Dar es Salaam wameshafanya matamasha kama haya, tumehudhuria, lakini kwa Dodoma ilikuwa bado. Hasasa mimi kwangu ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuja kufanya performance katika chuo cha Dodoma.
Asante sana. Nafikiri mnaweza pia mkagundua kitu kwamba licha ya kwamba ilikuwa ni kama exposure kwao, lakini pia ni mojawapo ya nafasi yao kufanya utume, kwamba wanakuja ni mazingira mapya, ni kwa ajili ya kazi ambayo imewaleta, japo pia ni kwa mara ya kwanza. Lakini pia anaweza akatushauri kwa sababu ninyi sasa ni kundi ambalo limesha move stage, yani tunapoongea swala la stage katika uimbaji mpo another level. Labda unawashauri nini vikundi vinavyoanza hivi wafanye nini na wenyewe pia kuweza kufika kama nafasi ambayo sasa hivi mnayo?
Ya, kitu kikubwa ambacho ninachowaomba wafanye, cha kwanza ni juhudi katika mazoezi, cha pili userious. Unajua kila kitu ukikifanya kuwa ni cha kwanza unavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kitu kingine ni kumtegemea Mungu tu na kutoa muda, maana sisi yani tumetoa muda wetu mwingi sana kwa ajili ya kazi, yani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Muda mwingine huwa tunatoka majumbani kwetu hata zaidi ya miezi mitatu ndio tunarudi tena. Kwa hiyo ni kujitoa.
Asante sana. Nafikiri mpendwa mtazamaji wa PMP TV umeweza kujifunza kitu. Kazi ya Mungu sio ya kuitengea muda wa part time, ni wewe kujitoa kwamba nimeamua kuifanya. Barikiwa sana mtumishi wa Baba.
Amina mtumishi.
Bado tupo katika eneo la ukumbi wa Chimwaga na nipo na ndugu mwingine wa Sonda ya Dilo. Labda ajitambulishe. Mpendwa, anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elia Peter Kingwena, ni kiongozi wa mawasiliano wa kundi la Sonda ya Dilo.
Oh, asante sana kiongozi wa mawasiliano. Kuna watu wengi ambao wamebarikiwa na nyimbo zenu. Unaweza ukatuambia wanaweza wakapataje CD zenu?
Jinsi ya kuzipata kazi zetu, kama unavyoona, hii ni DVD inakwenda kwa gharama ya shilingi 5,000 na hii ni audio namba 2 Na hii ni audio tena namba 1, na hii ni audio namba 3. Zote hizi zinaweza kupatikana kwa urahisi zaidi kwenye maduka yale yanayouza CD au kanda nchini Tanzania kote, au kama mtu anahisi kwenda huko ni itamchukua muda sana, anaweza kutupigia kwa mawasiliano haya ambayo ni 0659837722 au 0682550302. Kwa Instagram tunatumia Sonda ya Dilu Acapella na email yetu ni sondiadilu@gmail.com. Facebook pia tunapatikana kwa Sonda ya Dilu.
Asante sana. Kipi ambacho kimekufurahisha sana katika siku ya leo?
Kitu ambacho kiukweli kimenifurahisha siku ya leo ni kwamba unajua uimbaji siku ya leo ndo ibada. Kama unaweza kukubaliana na mimi ya kwamba katika vipindi ambavyo binafsi ambavyo sijawahi kukiona kwenye maisha yangu siku ya Sabato, siku ya leo sijasikia hata fungu moja ambalo limetolewa na mchungaji. Mchungaji alikuwa anaimba, anatufundisha kwa picha. Yaani kiukweli tumebarikiwa sana. Pengine niseme tu ya kwamba binafsi nimefarijika kufika katika ukumbi huu wa Chimwaga. Nilikuwa nauonaga tu kwenye televisheni lakini nimefarijika. Mwe mnaandaa hivi vitu visiwe vile vya kushtukiza vya mara moja, lakini vikiwa na mwendelezo, imani yangu ni kwamba vitaendelea kutusaidia na kutujenga kimwili. Kingine, kama unashuhudia, pastor alitoa wito, watu walijitoa kwa ajili ya ubatizo zaidi ya watu 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kweli uimbaji unaweza ukatumika na ukaongoa watu wengi wengi wengi. Yeah, yani tusitumie uimbaji kuwa burudani tu, lakini tugundue ya kwamba uimbaji nao una sehemu ya kuongoa watu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Habari ndugu?
Ni salama kwa kweli.
Jina lako naitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Mpanga Chuma, Mpanga Chuma Arnold.
Ya, Mpanga Chuma. Mpanga Chuma. Asante sana, jina fantastic. Labda unaweza kumwambia nini mtazamaji ambaye hakufika Chimwaga leo? Amekosa nini?
Kwa kweli ninaweza nikasema ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo nimevikosa, hasa kabisa kilichonibariki ni ibada ya leo na hubiri ambalo Pastor Chiragi amelitoa, lakini zaidi sana Sonda ya Dilu wamenibariki kwa kweli. Naweza nikasema kwamba ni kweli kwamba uimbaji kwa kweli mimi huwaga naguswa sana, nasemaga kwamba uimbaji ni zaidi ya yale mahubiri. So mimi nimebarikiwa na uimbaji kwa kweli. Sonda ya Dilu wamenibariki. Yeah.
Asante sana.